Naam, hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Madu Mandala. Naam, na kwenye Pitapita za kwangu wakati huu ningependa basi nikujuze kuna maeneo kadha wa kadha ambayo niliweza kufika ili nikupasha kwa kiduchu tu maeneo ambayo niliweza kufika. Leo kuna vimbwanga, tutasema katika ulimwengu huu kuna vimbwanga na visanga. Naam. Nianzie eneo lipi? Of course nilianzia katika eneo la Cheptais kule Mlima Elgon, na kabla basi nifike kule Cheptais Mlima Elgon, nikumbushe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nami kwenye YouTube channel hii, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Hapa chini kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Chini hapa kabisa kuna comment section, andika, weka comment yako pale, nijuze unatazama ukiwa wapi na maoni yako kwa ujumla. Na hapa juu kuna link, just highlight the link and share kwenye status, kwenye WhatsApp na kadhalika. Alafu baada ya pale make sure ume click thumbs up, inamaanisha like, alafu notification bell, nitakuwa vema zaidi. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala kwenye Pitapita za kwangu. Nianzie eneo la Cheptais Mlima Elgon au kipenda Mount Elgon. Kalameni mmoja aliyehudhuria sherehe iliyoandaliwa katika eneo hili alijipata pabaya baada ya kutimuliwa karamuni, ambapo waandalizi wakidai kwamba hawangeweza kumvumilia kutokana na umbea wake. Naam, unajua kuna watu ambao wanapenda shushu nyingi. Kwa hivyo huyu jamaa alienda kwenye mkutano mmoja na kila mmoja akakataa kabisa asikae karibu naye. Amekataa, anasema huyu mdomodomo yake, ai, huyu asikae karibu na sisi, maana ile umbea anapenda. Atatoa hapa maneno, aongeze chumvi, sukari na whatever na roiko na kila kitu. Baada ya kuongeza hiyo yote rojorojo, aipeleke kwingine, huko huko atoe ingine. Yaani wewe unapenda umbea mpaka watu wanakataa kana wewe. That is serious. That is serious man. Yaani kwa sababu ya umbea nyef nyef, unapenda kuongea sana, domo kweli. Sema domo kaya. Kisa na maana ni kuongea maneno ya watu tu, siongea kwako basi. Naam, kitoka kule basi Mount Elgon nikavuka mpaka eneo la Kenegut. Kenegut kwa kule Kericho. Na Kenegut inasemekana kuna polo mmoja wa hapa alishindwa la kufanya mama mkwe alipomshambulia na kwa cheche za maneno, huku baba mkwe akimpongeza kwa kumnyorosha binti yake kitabia. Naam, inasemekana kwamba polo huyo alifanya ziara kwa wakwe zake, ambapo basi alipata makaribisho ya aina mbili tofauti. Mama mkwe alimzomea kwa kumkazia sana binti yake, huku baba mkwe akimshukuru kwa kuweza kumtuliza mrembo huyo. Walisema hivi: wewe nilikuambia ukome kusumbua mwanangu, lakini usikii. Kama umechoka na yeye unirudishie niweze kumchunga hapa. Mbona umekosa kuelewa kuwa binti yangu ni demu wa kisasa? Mama mkwe alifoka. Naam. Na kwa upande mwingine ikasemekana hivi: achana na kelele hizo, huyo binti ana tabia kama za mamake. Heko kwako kwa kumlainisha. Yaani mzee alisema, unajua mama anasema huyu msichana wangu wa kisasa, kwa hivyo usimkazie kazie sana, ni binti wa kisasa. Ay. Na baba anasema huyu msichana ana tabia kama za mama yake. Nashukuru sana kijana wangu umemlainisha, umemweka bahali yake, umemweka bahali yake. So sijui kulainisha huko ni nini, labda ni kumgombanisha, labda ni kumkazia pesa, labda sijui. Lakini mzee anasema akiangalia msichana wake vile anabehave, anaona msichana amenyooka, ako sawa. Lakini mama akiangalia msichana vile anakaa, anaona huyu ni kama amekaziwa maisha sana. So sijui which is which. Akiwa ni wewe, utafuata ushauri wa baba mwenye anakupongeza umefanya vizuri, ama ushauri wa mama mwenye anakuambia unamkazia mwanawe sana? Anyway, Mungu akupe hekima, strike a balance. What works for you as a couple, keep it. Endelea nayo, kwani iko nini? Mradi tu msipigane, mradi tu msiuane, so long as mnaishi kwa pamoja, mmeelewana. Aya, semi kitu. Wewe wasemaje? Wewe wasemaje? Ni kwenye Pitapita hapa. Nikimalizia, niruhusu nimalizie moja. Naam. Nikafika katika eneo, of course, kabla hilo kuna jambo moja ambalo hapa ni la PG. Ruhusu nigusie tu ile ambapo lilitokea eneo la Bombolulu kule Mombasa, ambapo kuna kipusa mmoja wa hapa alishauriwa na wenzake akome kujipeana kwa wanaume kirahisi tu, baada yake kulalamika kuwa huwa anapigwa teke na wanaume anapowarambisha asali. Naam, mwanaume ambaye utampata na the first thing anakuitisha ni tendo hilo la ndoa. Hiyo ndio the first thing, ni kama ndio qualification.
Hapo ndio kubaya. Kwa hivyo dada anasema wengi amewapata. Wakifika tu mahali, kishamalizana tendo la ndoa, wameponyoka. Tendo la ndoa, wameponyoka. We, hiyo si qualification, hiyo si certificate ya kupata kazi. Wacha mchezo, tuliza, tuliza until death, until, I mean, until marriage, sio death, eh? Till marriage. Wacha kukaa tu na kuruka na kila mahali na watu asali asali kila mahali, hapana. Kwa hivyo alifika mahali alipoambiwa zake akamwambia, we wacha hii tabia uko nayo. Na ndiposa naambia we ambaye una hiyo tabia, achana nayo. Hiyo sio qualification ya kwako wewe ati ndio upate ndoa. Utaachwa tu na utaachwa na wangapi? Haya, tunza ujana wako. Nikimalizia basi eneo la Mtwapa mjini kule Coast bado kuna buda mmoja wa hapa alilazimika kumpeleka mkewe kupata ushauri na saha baada ya kugundua kuwa mwanadada huyo alikuwa ametekwa na uraibu wa kutazama pornography. Hey, ama ukipenda pornografia. Naam, ilichukua muda kugundua kwamba mkewe anapotazama katika simu yake huwa anatazama video za picha chafu, hizo picha za ngono hizo. Mwanadada huyo alikiri amekuwa mtumwa wa picha hizo na mmewe akamtafutia wataalamu wa kumsaidia kujinasua. Naam. Nafikiri hatua ya kwanza ni mzee kutambua. Gundua, unajua wengine wa kwenye ndoa na hata hujui mwenzako huwa anatazama nini kwa TV ama kwa simu ama nini. Ni vizuri kugundua hii vitu ni mbaya. Hizi picha mbaya. What if sasa akifika mahali ambukize mtoto wako? What if mtoto wako mmoja wapo? Kwa hiyo basi baba alipogundua akasema hapana. Na alipofika mahali basi akaenda alipo mama naye uzuri ni kwamba alikiri. Anasema nimeshindwa kujizuia na kutizama filamu hizi. Alipokiri ndio mzee akamtafutia msaada. Nafikiria wazee kama hawa ni vizuri kutaka kujua mke wako anafanya nini. Na ukigundua weaknesses zake na shida zake, please tafuta kumsaidia. Sio sababu ya kumwacha. You know, kuna watu wanasikiza pale na ukiona kitu kidogo hivi, mimi namwacha, mimi Hiyo pia ni tabia chwara. Anyway, nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe na kwa hatua ambayo mzee alichukua. Iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Shalom popote pale ulipo, na kukumbusha kwamba subscribe, bye bye and God bless you. Ni kwenye Pitapita za kwangu tunaposema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Bye bye, God bless you na subscribe.